Yes, ebana mtazamaji wa Ushuani Media, ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, siku ambayo ni siku ya sherehe ya kutukuka kwa msalaba kwa Wakristo wote, ambapo tunaenda kukutana katika vilele vya mlima Itwelele. Ukiangalia kuna movement nyingi sana za bajaji, magari, pikipiki, baiskeli, lakini pia na watembea kwa miguu. Lengo kubwa na mazumuni makubwa ni kwenda kuhiji katika mlima Itwelele, lakini kila mwezi wa 9 ambapo waumini wengi tunakutana pale katika mlima Itwelele. Niliwaambieni kwamba nitawaletea stori zote ambazo zinahusiana na kuhiji katika mlima Itwelele, na leo ndo siku ya kilele yenyewe ambapo baada ya proclamation tunaenda kukutana katika vilele vya mlima Itwelele ambapo umesimikwa msalaba mkubwa pale ambapo kila mtu anapeleka shida zake, lakini viongozi wa Katoliki na watu wengine na waumini wengine wao wanasema wanaenda kukutana na Yesu Kristo ana kwa ana, macho kwa macho. Sasa tukaona Ushuani Media pia tuongozane na watu na viongozi wa dini ya Katoliki, tuungane pamoja kuelekea pale katika vilele vya mlima Itwelele. Lakini pia tunataka tukajifunze, tukajue na sisi pia tupeleke matatizo yetu, kwa sababu tumeambiwa kwamba waumini wengi huwa wanapeleka matatizo yao na yanaenda kufunguliwa. Kwa hiyo basi ungana na mimi pamoja, ongozana na Ushuani Media, lakini pia tunaenda kusali pamoja pale katika vilele vya mlima Itwelele. Nitakutana na baadhi ya viongozi lakini pia na waumini baadhi ambao wamefika katika vilele vya mlima Itwelele. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera naitwa Frank Kufo Mwaikenda ambaye anasababisha kideo kinang'aa kinoma noma. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia kurasa zetu za YouTube pale Facebook, bila kusahau Instagram tunafahamika kama Ushuani Media. Oya, twenzetu bwana. Asante sana mtazamaji wa Ushuani Media. Kama nilivyowaambieni kwamba mimi nitasogea mpaka ambapo wanaenda kuhiji Wakristo wenzetu, ambapo sasa hivi nimefika kituo cha kwanza ambapo ndo stendi. Kwa maana hiyo kwamba gari zikitoka mjini, zikitoka sehemu mbalimbali, bajaji, bodaboda, huwa wanakuja wanashushia maeneo haya hapa. Lakini hapa kuanzia hapa kwenda juu hamna usafiri ambao unapanda, ni usafiri mchache sana ambao unaweza kupanda na kukufikisha sehemu angalau ikasogeza mwanzoni mwa mlima. Lakini sasa nimeona sio mbaya nikutaarifu pia kwamba huku kuna umati wa watu mkubwa sana, lakini mbali na umati wa watu mkubwa sana nikwambie biashara nyingi sana zinazidi kuingia mahali hapa. Mbali na kwamba biashara nyingi tumezikuta, wakina mama, wakina kaka, wakina bibi, watu tofauti tofauti, wakina kaka wako hapa kwa ajili ya kufanya biashara zao. Na mimi nimefika hapa, nimetazama, nimejaribu kuwauliza watu wawili watatu kwamba pengine biashara inakuwaje kule mjini na mahali hapa. Wao wameniambia kwamba biashara inakuwa tofauti sana kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania, watu wa Sumbawanga wanakuwepo katika kingo za huu mlima ambao ni mlima Itwelele. Lengo kubwa ni kwenda kuhiji ama kusali katika kile kilele cha mlima wetu ama vilele vya mlima wetu, mlima Itwelele. Tunaanzia hapa, tunaanza taratibu. Mimi nitaanza kukuonyesha taratibu taratibu kile ambacho kinaendelea huku. Nitaenda kukuonyesha safari inakuwaje, lakini pia nitaenda kukuonyesha ni kitu gani ambacho kinafanyika katika huu mlima Itwelele. Lengo kubwa nimewaambia ni kitu kimoja, si kitu kingine, ni kwenda kusali. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma kamera naitwa Frank Kufo Mwaikenda ambaye anasababisha kideo kinang'aa kinoma noma. Sasa nataka nipige story na watu wawili watatu ambao wanaingia, lakini ambao wanatoka, wafanya biashara na watu tofauti tofauti. Wao wanazungumziaje kuhusiana na siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025 katika vilele vya milima ya Itwelele katika kata ya Milanzi. Bwana, niko na watu wengi sana. Sasa sijui nianzie wapi the way, sijui nianzie wapi mtazamaji, nianzie wapi? Noma sana. Bana, nimekuambia kwamba watu ni wengi sana.
Watu ni wengi sana ambao wako hapa. Dada, mama mdogo, naomba tuongee mawili matatu. Naona umechoka, pole sana kazi, lakini hongera pia.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Richard.
Ana?
Richard.
Aha, nimeona umekuja na biashara. Hivi hii biashara unafanyaga mjini kwa sababu ya kuja kuhiji umeamua waletee ambao wamekuja kuhiji maeneo haya?
Nafanyaga mjini.
Unafanyaga mjini.
Ndio.
Umeona kutokana na watu wengi wapo huku umeona ufike.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Habari za saizi mama?
Salama za kwako baba?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Hongera, nimeona una biashara yako hapa. Lakini hii biashara yako unafanyaga mjini au kwa sababu ya siku ya leo umeamua uanze kufanya biashara katika vilele vya mlima Itwelele? Majina yako kwanza.
Majina naitwa Scholastica Yobelwa. Mimi ni maarufu muuzaji barafu Utengule. Kwa hiyo siku tarehe kama ya leo lazima tuje tena huku kupiga pesa. Tunawaona wateja kwa kweli.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kutokana na siku ya leo ya kuhiji katika vilele vya mlima Itwelele?
Kuhiji ni mpango mzima, wasikose kuhiji.
Asante sana muuza barafu maarufu
Ndio muuza barafu maarufu Utengule pale, naitwa Mama Rehema.
Mama Rehema.
Ndiyo kabisa.
Asante sana. Nimemaliza na Mama Rehema. Mtazamaji wa Ushuani Media, safari ni ndefu sana kupanda mlima kuja sehemu ya pili ambapo ndipo inafanyikia ibada, lakini ibada imeshaisha. Na kama ilivyo taratibu ya Wakristo wote wakifika mlimani sasa wanaelekea katika sehemu ambapo imesimikwa msalaba. Nazungumzia katika vilele vya mlima Itwelele. Hapa tulipo ni sehemu tu ambayo ni sehemu ya mlima ambapo ndipo ibada inafanyikia. Kwa sasa waumini wote na viongozi wa dini, makatekista, lakini pia mapadri wote wanapanda mlima kwa bendera, lakini wengine wanapanda mlima kwa furaha, tabasamu, kwa maana kwamba wameshafika mlima Itwelele. Ni wachache sana ambao wanafika hapa kutokana na afya, lakini pia ni wachache sana ambao wanafika hapa ambao wengine hawana uwezo tu wa kawaida wa kupanda mlima, lakini wengi wao wanashuka na wengi wao wanapandisha. Kwa kuna mpishano ambao unaendelea kwa sasa. Ni muda kidogo umepita baada ya ibada kuisha, na sasa watu wengi wanapanda mlima, na mimi naenda kupanda mlima nikiongozana na kameramani wangu, tuka join pamoja ama tukaungane pamoja kwa ajili ya kushiriki ibada na kuwaletea kile ambacho kinaendelea katika vilele vya mlima Itwelele. Lakini niwakumbushe tu kwamba kufika katika vilele vya mlima huu si mwingine, amenifikisha mtu mmoja tu ambaye ni mtu ambaye ananiweka mjini, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anafanya na round vizuri kabisa katika mkoa wa Rukwa kwenda sehemu mbalimbali kwa kutumia usafiri wangu aina ya pikipiki. Namzungumzia Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC Benki ambaye yuko mjini Sumbawanga. Yuko pale kwa ajili ya kutengeneza pikipiki, jenereta, pampu za kuvuta maji, bila kusahau ndugu zangu ambao wanaguta. Kwa hiyo yeye ni fundi peke yake ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza usafiri wako. Lakini fundi huyu ni fundi mwaminifu sana kwa ajili ya wateja wake, lakini pia kwa yule ambaye atakuwa anahitaji ushauri kwa ajili ya chombo yake ya usafiri, basi Edo fundi pikipiki anatoa ushauri bure kabisa. Lakini kama kuna lolote linaweza likatokea kwenye usafiri wako, basi Edo anaweza akakushauri na kukurekebishia kwa bei poa kabisa. Epukana na matapeli mjini, ni wengi sana. Sio kila unayemwona ni fundi, wengine ni matapeli. Fundi Edo au Kasunga Company Limited ndo anayesababisha pikipiki zina usalama mjini. Mimi ndo naanza safari na kameramani wangu. Chochote ambacho kitakuwa kinaendelea mimi nitawaletea hapa. Bye bye.
Yes, mtazamaji wa Ushuani Media, safari bado ni ndefu, lakini kumbuka unavyopanda mlima sala inafata. Kwa hivyo basi unavyoona hivi ndo kwanza waumini wanapanda mlima. Tumetoka chini kabisa mlima ambapo ndipo ibada inaanzia, lakini sasa hivi tumefika karibia nusu ya kufika kileleni. Kwa hivyo basi kama unavyoona ikifika kituo msalaba unasimikwa chini, watu wanasali, unaomba, lakini tunaongozwa na baadhi ya viongozi kutoka Roman. Nazungumzia mapadri, maketiksta wako hapa wote kwa ajili ya kuongoza ibada ya kupanda mlima. Ni safari ndefu sana, lakini ni sasa hivi wao wanasema ni kituo cha 7 toka tuanze kupanda mlima, kwa maana kwamba kituo cha kwanza unasali, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Tunaelekea cha 8. Bado nitaendelea kukuupdate kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa DJ Mwasa, tuongozane na hii ni Ushuani Media. Karibu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Wa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakushukuru. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunakushukuru pia kwa zawadi ya mwaka mtakatifu wa Jubilei 2025. Tukiwa mahujaji katika matumaini, tunakuomba utuepushe na changamoto zinazoweza kuvuruga haki na amani. Jaza nyoyo zetu mapendo yako, ili wote tuwajibike kiaminifu, na utuunganishe ili kuishi kama ndugu wa familia moja. Ee Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli unatoka kwako. Tunakuomba uijalie nchi yetu viongozi ukweli, haki na omba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, mlinzi wa taifa letu.
Utuombee.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu,
usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sogea.
Katekista, halmashauri, basi karibuni kupokea zamu. Makofi na vigelegele, kubali kupokea zamu. Basi padri atamkabidhi halmashauri wa parokia husika, na basi msalaba huo watakaa nao kwa mwaka mmoja kuanzia sasa. Jukumu lao ni kuanza kufikiria maandalizi ya 2026 ya Poplar Mission katika jimbo letu la Sumbawanga. Majukumu mengine wameshaandikiwa katika barua, hayo yanahitaji tu utekelezaji kwa kushirikiana na kamati ya Poplar Mission 2026. Tunawatakia maandalizi mema.
Na Mungu awe nanyi katika maandalizi hayo, na yote yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunapokea neno kutoka Kristo Mfalme, mwenyekiti au padri.
Katika matumaini
2025.
Basi sisi wa parokia ya Kristo Mfalme tumepokea msalaba ukiwa salama. Tunaamini tutaulinda na uwe salama hadi mwaka kesho, kipindi cha Population na hija kama leo. Mungu ni mwema Nyakati zote.
nyakati zote. Mungu ni mwema.
Hongereni sana kwa hija.
Asante.
Basi kwa kuwa tumepokea msalaba parokia ya Kristo Mfalme, basi tunawakaribisha katika hija ijayo 2026. Karibuni sana.
Tusimame imara Na sisi katika ukimya wetu na ibada yetu tutapanga mistari mpaka ufike mwisho.
Katika imani.
Yes, ndugu mtazamaji, kama nilivyo wataarifu mara ya mwisho kwamba sisi tumeshafika mpaka kileleni ambapo ndipo ibada imemalizikia, lakini baadhi ya waumini bado wanaendelea kufanya zoezi la kwenda kuhitimisha ibada, kwa maana kwamba wanaenda kubusu msalaba na wengine wanaenda kusema shida zao na matatizo yao chini ya msalaba ambao umesimikwa katika kilele cha mlima Itwelele ambao unapatikana katika kata ya Milanzi. Na ni watu ni wengi sana, lakini kitu ambacho pekee nimebahatika kukutana nacho ni pamoja na ibada na baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vinafanyika katika safari hii ya kupanda mlima. Lakini tumeona kuna baadhi ya taratibu ambazo zinafanyika hapa ambazo watu wengi tulikuwa tujui. Nazungumzia hiyo kwa sababu watu wengi tunajua tunakuja kutalii, wengine tunajua tunakuja kufanya kukutana na wenzetu, kupata connection za baadhi ya watu kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu kama nilivyokuambia ibada hii inajumuisha karibia mkoa mzima wa Rukwa, lakini watu ni wengi sana. Mimi naomba nimalize tu na kiongozi wangu hapa tuongee mawili matatu, lakini pia aniambie kuna taratibu ambayo imefanyika ya kukabidhiana msalaba, pengine hii ikoje na baadhi ya watu hatutambui hii ikoje, lakini pia tutapiga story na baadhi ya waumini wawili watatu ambao wamefika mahali hapa. Hongera sana na ibada.
Asante sana. Mimi naitwa Charles Emmanuel Kimula, ndiye katibu wa maandalizi wa Poplar Mission 2025. Namshukuru Mungu kwa ibada nzuri ya kutukuka kwa msalaba tarehe ya 14 mwezi wa 9 kwa mujibu wa liturujia ya Kanisa Katoliki. Leo dunia nzima tunautukuza msalaba, msalaba ambao Kwa wanaopotea ni upumbavu, kwetu sisi tunaokolewa nao ni nguvu na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Umepata intro au tunasema umepata mwanzo wa mafunzo haya, lakini kwa haraka haraka pengine utuambie, tumeona tumeanza ibada, wengi wao tunatokaga chini, tukishashuka kwenye bajaji tunapanda moja kwa moja mpaka msalabani, lakini kuna utaratibu ambao tunaona unafuatwa, unapanda kituo baada ya kituo, tumeona, lakini pia sisi pia tumeambatana na tukashuhudia hivyo vitu. Pengine unawaambia nini watu ambao hawajui taratibu za kupanda mlima na hawajui kupanda mlima kuna maana gani?
Hii ni hija na Kanisa Katoliki limeteua sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya hija. Zipo sehemu na nchi. Kwa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, hiki ni kituo chetu cha hija. Tulikizindua tangu mwaka 2000 wakati wa Jubilei kuu ya Yesu, na tangu hapo tumeendelea kufanya hija katika mlima wa Itwelele. Wale ambao wanatoka majumbani kwao wakaja moja kwa moja mlimani na wakafanya yale walioyafanya, kimsingi wanakuwa wamekuja kufanya utalii, kwa sababu hija ina utaratibu, hija ina mafundisho yake. Unaona, tumeanza chini, ni safari, hija ni safari. Kwa hiyo na tumekuja mpaka juu. Tafsiri yake ni kwamba ikukumbushe hapa duniani sisi ni wapitaji. Katika mapito yetu yapo magumu. Ndio maana unaona wakati tunapanda mlima kuna wakati watu wamechoka, lakini ile nia ya kufika kwa Mungu ndio itusaidie kwamba katika maisha yapo magumu, zipo kona, lakini zipo sehemu ambazo unasema hivi nitafika kweli, lakini pamoja na Mungu tumefika. Na tunapofika hapa sasa tunajumlisha yale yote tulioanza nayo kule chini. Hija ni ibada, hija pia ni tathmini. Leo tumekuja kukutana na Mungu katika mlima huu mtakatifu. Yule ambaye amekusudia kweli kutoka ndani ya moyo na kwa imani, ni kushuhudia ya kwamba kuna watu wanapona na kuna watu wanafaidika na hija hii, na sio tu watu wa mkoa wa Rukwa. Hija hii ya Jimbo Katoliki la Sumbawanga imekuwa ni hija pia kwa majimbo mengine. Kuna watu wametoka mkoa wa Katavi, kuna watu wametoka Mbeya, Iringa na mahali pengine. Ni hija ambayo inatusaidia kutukumbusha imani yetu na kutuimarisha katika imani yetu.
Tuzungumzie pia kwenye utaratibu wa kutoka kituo cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Huyu mtu ambaye hajashiriki kufuata vile ule utaratibu, pengine amehudhuria kinamna moja ama nyingine ibada.
Huyu anakuwa ni muhudhuriaji, sio mshiriki.
Kuna tofauti ya ushiriki na uhudhuriaji.
Aliyehudhuria manake amekuja na mipango yake. Anakuja labda na rafiki zake na miwa na soda na kadhalika. Anayeshiriki ni yule anayefuata taratibu zote zilizopangwa. Ndio maana tulianza na maungamo, tukaja na misa, tumemaliza misa tukaanza njia ya msalaba, kituo cha kwanza mpaka kituo cha 14. Na hivi zoezi linalofuata na kumaliziwa ni ukamilishaji wa yale ambayo sasa tuushike msalaba ambao umewekwa wakfu kwa kuthibitisha au kuonesha kwamba tumemaliza safari yetu.
Tumeona utaratibu wa kukabidhiana msalaba, kitu ambacho mimi pia kimekuwa kigeni kidogo kwangu. Mwaka jana nilihudhuria, sasa sikushiriki kwa maana hiyo, sikuona makabidhiano ya msalaba. Na pengine hii ikoje, lakini mwaka jana ulitoka kwa nani ukaja kwa nani, na sasa hivi umetoka kwa nani unaenda kwa nani?
Makabidhiano ya msalaba, tena msalaba usiokuwa na sanamu, ni zoezi ambalo linaashiria kupokea zamu. Mwaka 2025 ilikuwa zamu ya maandalizi kwa parokia ya Kanisa Kuu, na ile zamu kuonesha kama walipokea huo msalaba, na kabla wao hawajapokea huo msalaba walikabidhiwa na parokia ya Roho Mtakatifu Malangali. Wao ndio walikuwa na msalaba kwa maana ya zamu ya maandalizi, sasa wakapokea. Na Malangali walipokea kutoka kanisa la Kantalamba. Kantalamba walipokea kutoka kanisa la Familia Takatifu. Kwa hiyo ni mzunguko katika parokia zetu za manispaa, hizi parokia 4. Na mwakani Mungu akitufikisha, tutakuwa na mapokezi kati ya Kristo Mfalme na Familia Takatifu. Na msalaba wetu wanaopokea ule na ulivyouona hauna sanamu ya Yesu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kila mtu akajiweke katika huo msalaba. Kama Kristo ni mkombozi, kwa hiyo kila mbatizo anaalikwa kukomboa dunia, kumkomboa mwenzake ambaye kama Kristo alivyokufa kutukomboa, na sisi tufe kama Kristo alivyokufa.
Nashukuru sana kiongozi. Kwa kumalizia, pengine unawaambia nini waumini ambao Wana uwezo wa kufika katika hija hii, lakini huwa wanakwepo tu nyumbani muda wote, lakini pia na waumini wale ambao wana tabia ya kupotezea hija ya kupanda mlima Itwelele ambayo kila siku huwa ni kila mwaka kila mwezi huwa inafanyika katika wilaya yetu ya Sumbawanga.
Kwanza hija inafanyika mara moja kwa ujumla, lakini haikuzui wewe kuja peke yako na ibada zako na sala zako. Yule ambaye amekosa nafasi labda kwa namna moja au nyingine, mimi namwalika asikose tena, kwa sababu eneo hili limewekwa wakfu, na kama limewekwa wakfu tunaalikwa badala ya kwenda kwa mwanani na nani na nani, tuje hapa tukutane na Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, Mungu anajua nia zao, Mungu mkono wake hautapungua. Lakini pia wapo ndugu zetu ambao wako magerezani, nao pia Mungu anawaona. Mungu anachoangalia ni nia, na hiyo nia kwa imani Mungu anatenda. Kwa hiyo niendelee kuwaalika wakazi wote wa manispaa na wote wanaokuwa nje ya manispaa, tusiache kuja kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu, kwani nyakati zetu tunaalikwa kuwa na Mungu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Naitwa Innocent Alphonse Kawimbe, ni mkazi wa parokia Familia Takatifu, kigango cha Yuda Tadei, Jumuiya Mtakatifu Luka Mwinjili. Pia katika shughuli ninazozifanya mimi ni mpiga picha. Kazi hiyo ndio inanifanya niweze kuishi na kulea familia yangu.
Pengine kazi ya kupiga picha umeanza mwaka gani?
Hii kazi ya kupiga picha nimeanza mwaka 1992.
Kipindi hicho mnatumia kamera zenu, sio hizi tunazotumia sasa hivi.
Kipindi hicho tulikuwa tunatumia kamera zile za kuweka mikanda ndani, ambavyo kama ukimpiga mteja kama amefumba macho imeshakula kwake. Hakuna imekula kwake kwa sababu tayari mimi nishanipa changu.
Sio kwako wewe mpiga picha.
Kwa hiyo kama alifumba macho yeye ni yeye.
Haina kufuta hiyo.
Ile haina kufuta. Ila za sasa hivi ni teknolojia kali sana.
Asante. Nitakutafuta tuongelee zaidi kuhusiana na teknolojia ya kupiga picha. Maana toka mwaka uliosema mpaka sasa hivi ni kitambo kidogo. Aha, tumeona pia kwa miaka ulioanza kupiga picha, nadhani ni miaka pia ambayo toka usimikwe msalaba unafika katika mlima huu. Na sasa nataka nifahamu pia toka ulivyoanza kuhudhuria katika huu mlima ni mara yako ya ngapi leo?
Kwa kweli sina kumbukumbu, lakini huwa siwezi kukosa, labda niwe na tatizo la kuumwa. Mara kwa mara kila inapofikia muda kama huu huwa ninakuja hapa kwa ajili ya kuhiji na kupiga magoti pale, kujaribu kutubu na kumweleza Yesu wa msalaba shida zangu na matatizo yangu. Na baada ya hapo ndio naendelea na kupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu za waliokuja kuhiji huku. Kwa kumbukumbu kwa kweli hija ilipoanza mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni funika kweli kweli.
Mlima ulifurika.
Watu waliitikia, watu walielewa, yani ilikuwa ni tishio kwa kweli. Kila mmoja alikuja kwa hamasa kubwa sana. Lakini kadri watu wanavyozidi kuelimika kiimani ndio hivyo hivyo kunakuwa na upungufu mwaka huu na mwaka mwingine hivyo. Lakini mwaka wa kwanza kabisa ilikuwa kwa kweli kulikuwa na uitikiaji mkubwa sana. Kwa kweli kwa wale ambao wanakuja kinyume na taraja la kanisa, hiyo haistahili, kwa sababu moja, hii ni sehemu moja ambayo kiimani ni sehemu takatifu. Hivyo kwa mtu yeyote anayekuja kinyume na kuja kuhiji au kuja kusali, kwa kweli huyo inakuwa haipendezi. Na watu kama hao wanatakiwa kuhubiriwa na kuelimishwa ili waelewe kwamba watofautisha sehemu za kwenda kutalii na sehemu za ibada, kwa sababu hii sehemu sio sehemu ya utalii. Tusifananishe kama na mbuga za wanyama na sehemu nyingine ambazo zinakuwa ni za watalii kama za kiserikali. Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya hija na kwa ajili ya kujitakasa. Kwa hiyo yeyote anayekuja hapa kwa ajili ya mambo yasiyompendeza Mungu, kwa kweli tunawashauri wajaribu kubadilika ili siku moja wajue kwamba mahala wanapokwenda ni mahala gani. Ndio.
Toka miaka ulioanza kupiga picha, kushuti video mpaka sasa hivi, nadhani ni mtu ambaye ni mkongwe sana kwenye hivi vitu. Sasa nataka nikupe nafasi pia Watanzania wakufahamu unapatikana wapi, lakini pia mtu ana harusi yake na kipaimara na sherehe yoyote ili aweze kukutafuta na kuenda kumfanyia kazi ya kupiga picha. Lakini pia nitakupa fursa ya kutaja namba yako ya simu popote ulipo akupigie. Karibu.
Asante. Kwa kweli nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Mimi shughuli zangu ninafanyia Chanji John Kela.
Okay.
Na ni mpiga picha maarufu kama mlivyosikia, nilianza mwaka 1992.
92.
Kwa hiyo wateja ninawakaribisha sana. Kazi yangu ni quality, haina mbambamba, iko vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninawaomba wale wote ambao wanaweza kuwa na shughuli mbalimbali, send off, harusi, kipaimara, komunio, ubatizo na vitu vingine kama hivyo, ninaomba waweze kunipata kwa namba 0746 150 150. Ni namba moja simple sana, 0746 150 150, ambayo hata chekechea anaweza kainakili kabisa.
Anaweza kakalili.
Ndugu mtangazaji.
Asante sana, mimi nitakutafuta, lakini una picha ya kwanza kabisa za zamani zile ambazo siku nikikutafuta tupige story unaweza kanionyesha?
Ya.
Zipo?
Zipo zile picha ambazo hata kabla sijaanza kupiga nilienda kupiga kwa Dato.
Okay.
Zile picha zilikuwa ni black and white.
Ishi hapo hapo.
Nikijiangalia kwa kweli huwa sijikubali, ila basi tu namshukuru Mungu kwamba ni mimi yule yule.
Acha nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zote ambazo tunakuwa tunadondosha kwenye ukurasa wetu. Lakini shukrani pia imwendee Edo ama Kasunga Company Limited ambao ni mafundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Hawa wanajishughulisha na ufundi wa pikipiki, guta, generator na pampu za kuvuta maji. Anaitwa Edo fundi pikipiki ambaye ndio fundi mkubwa wa pale. Kuna matapeli wengi sana sasa hivi wako mtaani wanajiita mafundi, lakini huyu ndugu yangu ni fundi peke yake ambaye anaweza kutengeneza pikipiki yako ama generator lako, pampu ya kuvuta maji, na bila kusahau ndugu zangu wenye guta ikawa imara kabisa. Lakini kuhusiana na gharama, ana gharama nafuu kabisa. Kwa hivyo basi unaweza ukafika pale kwa Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC Benki pale Sumbawanga, ukamwambia tatizo la pikipiki yako ama guta yako ama generator lako, alafu akakurekebishia vizuri kabisa. Lakini pia kwa msimu huu wa kiangazi ana ofa ambazo anazitoa pale ofisini kwake, ambazo ukipeleka pikipiki pale kwa ajili ya service kubwa, yani nikizungumzia service kubwa, yani pikipiki yote inafanyiwa service na check up kiujumla, kumwaga oil itakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe tu ndugu yangu mwenye usafiri, mwenye generator, mwenye pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya bustani, uende pale kwa Edo fundi pikipiki. Lakini Edo fundi pikipiki anapatikana kwa namba 0763 100 043, 0763 100 043. Inafahamika kama Kasunga Company Limited, ambaye inasimamiwa na fundi mkuu Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC Benki. Tukisema bonge ni bonge kweli. Mimi naitwa DJ Mwasa, namaliza hivyo. Nyuma ya kamera anaitwa Frank Kufo Mwaikenda.